Temeke bila udumavu. Baada ya hapo, nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru waliobuni mradi huu wa SmartGrowthDiary kwa kutuletea mradi huu manispaa ya Temeke. Kupitia mradi huu kuna vitu vingi ambavyo tumejifunza. Kimojawapo ni kwamba tulizoea katika mlo wa binadamu tunaambiwa kwamba tupate mlo kamili, lakini kupitia mradi huu tumejifunza kipengele kipya, mlo sahihi. Kwa hiyo sasa hivi tuna mlo kamili na mlo sahihi. Kwa kutumia programu hii mtu unaweza ukapata mlo sahihi. Hivyo basi nawashukuru sana kwa kubuni huu mradi, asanteni sana. Pia nipende kuzungumzia swala la udumavu. Nimeona tumemzungumzia mtoto, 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 lakini udumavu hausababishwi na mtoto. Tunasema kwamba kitu bora huzalishwa kutoka kwenye kitu bora. Hivyo basi lishe bora kwa baba, mama inasaidia kuzuia udumavu kwa watoto. Hivyo basi kwa kuangalia siku 1000 za mtoto ambazo zinaanzia siku mimba ilipotungwa mpaka mtoto anapofikisha miaka 2, tunapaswa kuzingatia lishe ya baba, lishe ya mama na lishe ya mtoto kwa ujumla inazingatiwa kwa kupata mlo kamili na mlo sahihi. Tunapotaka kutokomeza udumavu katika manispaa yetu ya Temeke, ni lazima tuangalie kisababishi kikubwa ni nini? Ni sisi wazazi wa wale watoto. Kama mzazi atakuwa na lishe duni, matokeo yake itakuwa ni kutoa kitu kilicho duni, kwa maana kwamba watoto watakaozaliwa watakuwa na udumavu. Hivyo basi tunaomba wazazi wazingatie ulaji ulio sahihi kwa kula chakula bora. Ukila chakula bora utazalisha mtoto aliye bora. Temeke bila udumavu. Pia naomba madaktari na wauguzi tuendelee kuwaelimisha wazazi na walezi wanaokuja vituoni kwetu kuhusiana na ulaji ulio bora na ulio sahihi. Na tunaomba mjitahidi sana katika swala hili la utokomezaji wa udumavu katika manispaa yetu ya Temeke. Zaidi ya yote, niwaombe watu wa SmartGrowthDiary waongezee kipengele cha lishe ya baba na mama ili tuweze kutoa product iliyo bora. Asante.